Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika somo, somo linaitwa baadhi ya watu wabaya unaotakiwa kujiepusha nao. Baadhi ya watu wabaya unaotakiwa kujiepusha nao. Baadhi ya watu wabaya unaotakiwa nani? Wewe, nani? Mimi, kujiepusha nao. Nimesukumwa sana niseme ujumbe huu, yamkini yuko mtu atasaidika. Baadhi ya watu wabaya unaotakiwa kujiepusha nao. Jambo la kwanza ni kwamba Biblia imesema kuna watu wanaitwa watu wabaya. Kwa sio mimi ninayewaita ni watu wabaya, bali ni neno la Mungu lenyewe linasema hao ni watu wabaya. Hebu fungua Mithali 24 na ule mstari wa 19. Mithali 24 na ule mstari wa 19, tutaanzia hapo. Mithali 24 mstari wa 19, neno la Mungu linasema usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudu wabaya. Neno la Mungu linasema wako watu wanaitwa watenda mabaya, wako watu wanaitwa wabaya. Sasa Biblia inapowaita watu wabaya, sio wabaya wa sura. Usije ukajidanganya kwamba kuna mtu Biblia imemtaja ni mbaya wa sura. Hakuna andiko linasema kuna mtu mbaya wa sura. Linasema mtu mbaya maana yake matendo yake ndo mabaya yanamfanya awe mtu mbaya. Sasa kuna kundi la watu wabaya. Nimeanzia kwa nini hilo andiko? Ili ujue ya kwamba kuna watu Biblia inawaita watu wabaya. Hata ukisoma Mwanzo 13:13, Biblia inasema watu wa Sodoma walikuwa watu wabaya wakitenda mabaya. Walikuwa ni watenda dhambi, wakamchukiza Mungu, walikuwa ni watu wabaya. Kumbe kuna watu wabaya. Sasa nitakwambia baadhi, inawezekana nisimalize kabisa makundi ya watu wabaya, lakini hawa, kwa nini nakwambia? Inawezekana unafunuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana unawaona kwa ndoto. Inawezekana unaona tabia zao zinaonyesha ubaya wao. Sasa uwe makini nao, kwa sababu Biblia inasema mtu anaweza akajitengenezea marafiki kwa ajili ya kuangamia kwake, kwamba wale marafiki wakamwangamiza. Kwa sababu gani? Atawaiga mambo mabaya na yeye atajikuta amekuwa mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama rafiki zako walevi, mwaka wa kwanza wa pili, iko siku utaonja tu. Yaani mnaenda bar, wanaanza kunywa pombe, wewe unaangalia. Hey, ni rafiki zangu, haina shida, mimi kwa kweli siruhusiwi kunywa. Nakwambia kuna siku akili itaanza kusema hivi, ina rangi gani? Hivi nikionja tu mara moja kuna tatizo? Ina ladha gani hii? Unaweza ukanywa alafu siku moja unakuwa mlevi.
Kabisa.
Tena cha pombe anayejinyea sasa, kama hujui. Usizani wala ambao wana hayo matukio walianzaje. Hivyo hivyo. Walikuwa na marafiki wabaya, walikuwa karibu na watu wabaya, wakajikuta wamegeuka na wao kuwa watu wabaya. Sasa kuna baadhi ya makundi ya watu wabaya unaotakiwa kujitenga nao. Sasa unaweza ukanishangaa watu wa namna gani hawa? Kundi la kwanza, watu wabaya wa kujitenga nao, watu aina ya mbweha. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu aina ya mbweha. Kwa nini natumia lugha hii? Kwa sababu hayo unaweza kuwa unayaona kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ndoto utaona wanyama. Kumbe hao wanyama kuna vitu wamebeba. Sasa kundi la kwanza ni watu aina ya mbweha. Ukisoma Luka 13 mstari wa 32, tunaona kuna mtu mmoja aliitwa mbweha. Luka 13 na ule mstari wa 32. Luka mtakatifu sura ya 13 na ule mstari wa 32, neno la Mungu linasema, akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Hili ni neno ambalo alilisema Bwana Yesu. Kuna mtu mmoja yuko kuniuliza, mbona Bwana Yesu alimtukana Herode? Mbona Yesu anamuita Herode mbweha, wala hakumtukana. Roho iliyokuwa ndani ya Herode ni roho ya mbweha. Kwa hiyo Yesu alisema mwambieni yule mbweha, kwa sababu Yesu anaangalia rohoni. Yesu ameona rohoni kwamba huyu mnayemwita Herode mimi namuona tu ni mbweha, kwa sababu ndani yake ana roho ya mbweha. Sasa wenye roho za mbweha wapo wengi hata leo. Utawajuaje hao watu wenye roho za mbweha? Angalia kwanza tabia ya mbweha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye tabia ya mbweha wana roho ya uuaji. Wenye tabia ya mbweha wana roho ya uharibifu. Wenye tabia ya mbweha ndio wale ambao mnakuwa na urafiki siku moja, halafu siku ya pili ni mnafiki, anageuka adui. Hujai kuona watu walikuwa marafiki sana, alafu baadaye wakageuka maadui wakubwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mmoja ana roho ya mbweha. Sasa Yesu anapomuita huyu mbweha ni kwa sababu kweli ni mbweha. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya mbweha ni roho ya usaliti. Sasa ujihadhari na watu wa namna ile, utawajuaje? Utaona tu ni mtu ambaye ni msaliti. Mnakubaliana jambo fulani, baadaye anageuka. Anakuwa rafiki, baadaye anageuka. Anakuwa mnashirikiana naye kwa upendo wote, mnashirikiana naye kwa mambo mengi ya kimungu kweli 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 kabisa, lakini baadaye anageuka, anakuwa mbogo, anakuwa adui mkubwa, anakuwa ni mtu ambaye anasema mabaya kwa ajili yako kwa uongo. Wako watu wana roho za mbweha, ndio maana huyu akasema mwambieni yule mbweha. Unadhani Yesu alikuwa mjui jina kwamba huyu anaitwa Herode? Alikuwa anamjua, lakini akasema huyu ana tabia gani? Kila ambacho kiko ndani yake hicho ndio kinamtambulisha kwamba huyu mnayemwona ni Herode, huyu ni mbweha. Sasa wako watu wenye roho za mbweha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa vijana ndo mnahitaji kujihadhari sana.
Haleluya.
Lakini naomba nikwambie katika ujumbe huu wako watu wanaitwa mbweha wadogo. Hilo ni andiko. Kama unasoma Biblia, Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na ule mstari wa 15. Ngoja nikwambie kitu kuhusu mbweha wadogo. Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na ule mstari wa 15. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15, Biblia inasema tukamatie mbweha wadogo, wale mbweha wadogo waiharibuyo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Unafahamu nini juu ya mbweha wadogo? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema hawa mbweha kazi yao ni kuharibu mizabibu yetu, ni kuharibu mizabibu. Hilo ni kama fumbo, lakini nazungumziwa na mtu mharibifu ambaye anawaangusha vijana kwenye uzinzi. Unakuwa kwenye uchumba na mtu kumbe ni mbweha mdogo. Mnapokutana kimwili, baada ya hapo anaondoka zake, mkataba umeisha. Sasa hao wanaitwa mbweha wadogo wanaoharibu mizabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, nyie ni mizabibu iliyo hai. Sasa usikubali wewe mzabibu ulio hai ukaharibiwa na mbweha mdogo. Mbweha wadogo ndo hao ambao wanaharibu. Sasa Biblia inasema wanaharibu mizabibu. Hawa mbweha wadogo ndo Biblia inavyosema. Kwa nini wanaitwa mbweha? Kwa sababu wana roho ya mbweha ndani yao. Hilo ni kundi la kwanza la watu unahitaji kujihadhari nao sana, ndugu yangu. Inawezekana mnashirikiana nao, inawezekana mko nao kazini huko, inawezekana mnakutana nao mahali popote pale. Ujihadhari kwa sababu hao ni wanaweza kukuharibia maisha yako. Watu wenye roho ya mbweha wanaweza kaivunja ndoa yako. Usizani wanafurahia wewe uwe kwenye ndoa. Usizani wanafurahia wewe uwe na mchumba. Usizani wanafurahia wewe uwe una furaha kila siku. Watu wenye roho ya mbweha wapo. Hilo ni kundi la kujihadhari nao sana. Utawajuaje watu wenye roho ya mbweha? Nimesema roho ya mbweha, angalia tabia za mbweha kiroho. Tabia ya mbweha kiroho ya kwanza ni muuaji. Siku moja alinipigia simu binti mmoja, akasema, mtumishi, nahitaji sasa kumrudia Mungu, imekuwaje? Nimeshatoa mimba 9. Hizo ni zile ambazo nakumbuka, yani anazokumbuka 9, hata ashtuki. Ni roho gani hiyo inamsumbua huyo mtu? Yaani hiyo ni roho ya uuaji. Kwa kama yakikamatwa majambazi, jambazi labda limeua mtu, na yeye ni jambazi wa majambazi. Ameshaua watoto 9 ambao anawakumbuka, au ni wale ambao anakumbuka. Tena anasema mwenyewe, wala sio kusemwa na mtu. Mimba 9. Hiyo ni roho gani inamsumbua yule mtu? Hiyo Ni roho gani inayomsumbua yule mtu? Sasa ujihadhari sana. Kwa sababu gani? Hawa watu ni watu hatari, wanaweza kukuharibia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye roho ya mbweha ni rahisi hata kukusaidia kwenda kuua. Kwamba binti fulani ana mimba, haina shida, nitakupeleka kwa mtaalamu. Mtu wa wokovu anakuambia anapeleka kwa mtaalamu. Mnatengeneza laana ambayo inaanza na mpelekaji na anayempeleka hadi na mganga, wote wanazama kwenye laana moja. Inakuwa kama damu ya Habili kwamba inamlilia Mungu kutokea lizini. Damu ile inanena nini? Inachokitamka ni kifungo kwa mhusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi la pili la watu wa kujihadhari nao ni watu aina ya nyoka. Kama hujui, kuna watu ni nyoka, ni aina ya nyoka. Si mimi nawaita, ni Biblia inawatambua kwamba hawa ni nyoka. Hawa ni uzao wa nyoka, wanatokana na nyoka. Nyoka tunamjua ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia Mathayo 23 na ule mstari wa 33. Mathayo 23 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Unaona hao ni watu wanaitwaje jamani? Wanaitwaje? Halafu watoto wa nani? Yaani ni watu wanaitwa nyoka, halafu hawa nyoka ni watoto wa majoka. Usizani hawa watu wa maisha, hawa watu wapo. Watu aina ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu aina ya nyoka. Hebu angalia pia Zaburi 140 mstari wa 3. Zaburi 140 na ule mstari wa 3. Sasa nataka leo tuwajue hawa. Ni somo ambalo linatufanya tu tuwatambue, tujihadhari, tuwe makini zaidi. Naweza kuwa na ukaribu sana na mtu mahali kokote, kumbe wakati mwingine ana roho ya nyoka ndani yake. Hiyo roho ni hatari, inaweza kavuruga hata kanisa. Unaweza kaa mpaka ukawa unakuja kanisani kwa unyonge, kumbe umekutana na mtu mwenye roho ya nyoka huko anakutoa kwa Mungu hivi hivi. Yesu alikuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima wakati unaongoza sala ya toba hapa. Kwa kuna watu wa namna hiyo wanaitwa nyoka, watu aina ya nyoka. Jihadhari, nimekuambia, na watu aina ya mbweha. Jihadhari na watu aina ya nyoka. Mtu aina ya nyoka ni mtu wa namna gani? Jambo la kwanza ni mwenye tabia ya uongo. Mtu aina ya nyoka ni mwenye tabia ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye tabia ya nyoka ni mtu mwenye tabia ya uongo, namba moja. Mtu mwenye tabia ya nyoka ni mwenye tabia ya uongo. Anaweza kukufuata we baba akasema, nimemuona kabisa mke wako yuko kichakani anakumbatiwa, kweli kabisa, na macho ametoa. Ni kwa sababu ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mama mmoja aliondoka duniani kabisa kwa pressure, kwa sababu ya watu wenye roho ya uongo. Wameenda pale wakamwambia, yani mume wako huyu jana ilikuwa ni moja mbili. Yule mama moyo wake ukashindwa kuvumilia. Sasa jihadhari na watu wenye roho za nyoka. Sifa yao ni watu waongo. Jihadhari na watu waongo. Hao ni rahisi tu kuwajua. Kwa sababu gani? Ni waongo. Uongo utaujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watadanganya juu ya mchungaji, watadanganya juu ya kanisa, watadanganya, watadanganya, watadanganya sana. Kwa miaka mingi mimi tangu nikiwa Zanzibar nilikuwa nasikia kuna mtu mmoja alikuwa anatuambia, kuna mtumishi mmoja wa Mungu, kwamba yule mchungaji pale madhabahuni kwake, yani nyuma ya madhabahu kuna chumba, liko joka kubwa sana. Si kama kusikia hizo habari. Liko joka kubwa, yani kuna chumba, yani madhabahuni pale pale kwa mbele. Watu walisema hiyo kwa muda mrefu sana. Siku moja kuna dada mmoja yani akasema, mimi na hakika nilienda mimi na mamangu mdogo, ni kweli. Nikasema uliona kwa macho yako? Hamna, mamangu mdogo aliona. Nikasema mimi madhabahuni pale wala hakuna chumba. Kanisa lote pale hamna chumba hata kimoja. Ofisi ya mchungaji ni nje kwa mbali kabisa. Yeye anasema pale pale kuna chumba. Alikuwa amevaa miwani gani naona chumba pale wakati hamna chumba? Roho za nyoka zinasumbua watu. Watu wanajikuta wana hofu, hawaendi kanisani kwa sababu wamekutana na mtu mwenye roho ya nyoka. Mwenye roho ya nyoka ni mtu muongo. Sasa mtu muongo anaweza kuharibu maisha yako. Mtu muongo anaweza kukuchongea kazini ukashusha cheo au ukafukuzwa. Mtu muongo anaweza kusababisha mpaka majirani wakakuchukia.
Ni kwa sababu ya uongo. Jihadhari sana na watu wenye roho ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye roho ya nyoka sifa yake nyingine anatumika kipepo. Mtu mwenye roho ya nyoka anatumika kipepo, anatumia kinywa chake kudanganya, anatumia kinywa chake kuleta madhara. Kinywa chake kimebeba sumu. Hiyo sumu inaweza ikaharibu familia, hiyo sumu inaweza ikaharibu kanisa, hiyo sumu inaweza ikaharibu jamii, hiyo sumu inaweza ikaharibu kazi ya sumu inaweza ikafuta hata ajira ya mtu. Ni mtu mwenye roho ya nyoka. Sasa Biblia inaposema enyi nyoka, manake kuna watu ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akaharibu maisha yako. Wako watu wamezushiwa tu. Huwa napenda kwenda na shuhuda kwa sababu gani? Kuna binti mmoja mahali fulani sipataji. Niliwahi kwenda pale, ndio maana nasema hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefika tu pale ndani ya muda mfupi nikawa nimesikia vijana wanajadili wa kiume, sio mmoja wawili. Kwa maana kale ni kabibi kale. Kale ni kabibi kale. Wamezungumza vile na mimi nikasikia. Ilipita miaka kama miwili mitatu ndio nikamuuliza yule binti, una miaka mingapi? Kwa sababu wakati wanazungumza ni kama mtu ana miaka 45 kwa akili zao kwamba hawezi kuolewa kwa yani wale vijana, kwa sababu wengi pale wana chini ya miaka 30. Sasa watu kumbe na wao wamesikia. Nimwambie binti, futa hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea hadi sasa hivi hajaingia kwenye ndoa, huo ndio ukweli. Lakini Mungu atamsaidia. Lakini kwa nini nasema vile? Yaani ni kanisani pale pale watu washaeneza kwamba kale ni kabibi, kale ni kakongwe, yani kale yani kanakaribia miaka 50 kale. Kumbe mtu hata 30 miaka hajafikisha. Sasa vijana wa kiume nao ujue wapo wengine kabisa ana lengo zuri kwamba nataka nioe. Akiangalia yule binti, lakini yule ananizidi miaka mingi sana jamani. Yaani mimi ndo na 30 alafu yeye ana 45. Kumbe 45 ya kutengeneza ya kwenye maboksi. 45 iliyotokana na mtu mwenye roho ya nyoka.